Kongamano hili la kimataifa la ubora wa elimu limeandaliwa na mtandao wa elimu kwa kushirikiana na UNICEF, School 2030, Policy Forum, naona tuko nao hapa, Vodacom, Coalition of Good Schools, tuna Shule Direct ambao pia ni wanachama wa mtandao wa elimu Tanzania, ili kutoa fursa na njia kwa watunga sera, watafiti, wasomi, wadau, wanafunzi wa maendeleo kutoka ndani na nje ya Afrika kujadiliana na kushirikiana uzoefu na maarifa juu ya nafasi ya elimu katika kubadili mabadiliko yanayokabili ulimwengu kwa sasa. Mkutano wa mwaka huu, ndugu waandishi wa habari, utazingatia kauli mbiu isemayo kutafakari upya mifumo ya elimu kubadili mapinduzi ya nne ya viwanda, kwa lugha ya Kiingereza ikijulikana kwa Rethinking Education System in the Fourth Industrial Revolution. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kufikiria upya mifumo ya elimu ili kuendana na mabadiliko makubwa yanayosababisha mapinduzi ya kiteknolojia ndani na nje ya nchi. Katika mkutano huu, washiriki watapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa elimu, wawakilishi wa serikali kutoka wizara mbalimbali za ndani na nje ya nchi, walimu, wanafunzi na watafiti wanaofanya kazi kuboresha mifumo ya elimu duniani kote. Aidha, TENMET inapenda kutoa rai kwa wadau wa elimu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania katika kushiriki kwenye mkutano huu. Kwenye hili tunaomba ndugu waandishi wa habari muwe wajumbe wazuri na kuisambaza hii taarifa ili tuweze kupata wadau mbalimbali waweze kushiriki kwenye mkutano wetu, kongamano la kimataifa la elimu, waweze kujua mabadiliko mbalimbali yanayoendelea katika sekta ya elimu. Lakini pia mkutano huu utaendeshwa kwa njia ya mbalimbali ya mijadala ambapo kutakuwa kuna mada za kielimu zitajadiliwa ikiwemo mikakati ya kuongeza upatikanaji wa elimu bora kwa watu wote, mchango wa teknolojia katika kuboresha mifumo ya elimu, uendeshaji wa mbinu za kufundishia na kujifunzia kwa karne ya 21, jinsi ya kukuza stadi za kiufundi kwa ajili ya viwanda vya baadaye. Lakini pia tutabadilishana uzoefu wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania kuhusu mambo mazuri yaliyofanyika kwenye sekta ya elimu, tuone yapi tunaweza tukayachukua kama nchi na kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha utendaji na utekelezaji wa elimu nchini. Pia tutasambaza matokeo ya utafiti kuhusu tafiti mbalimbali za elimu. Tutabadilishana uzoefu kuhusu mbinu bunifu za ugharamiaji wa elimu, mitazamo ya kimataifa na ya ndani ya nchi. Lakini pia tutatoa fursa kwa wadau mbalimbali wa elimu kuonyesha juhudi, afua na kazi zao katika sekta ya elimu. Matarajio yetu ni yapi kwenye huu mkutano? Sisi mtandao wa elimu kwa kushirikiana na wadau wa UNICEF, School 2030, Vodacom, Policy Forum, Shule Direct na wadau wengine wote wa elimu, matarajio yetu kwenye huu mkutano ni kubuni na kutoa maamuzi kuhusu mbinu bunifu za kuboresha elimu. Lakini pia tunatarajia kupata uzoefu, teknolojia na utaalamu kuhusu usimamizi bora katika sekta ya elimu. Lakini pia tunatarajia kuboresha ufumbuzi endelevu wa ugharamiaji wa elimu nchini. Lakini pia tunatarajia kupata suluhu zinazowezekana kushughulikia suala la ubora wa elimu. Ndugu waandishi wa habari, kongamano hili linategemea kuleta pamoja washiriki kutoka ndani na nje ya nchi. Kama tulivyotangulia kusema awali, nchi ambazo mpaka sasa zimekwisha confirm kushiriki kwenye hili kongamano ni Kenya, Uganda, Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Lesotho, South Sudan pamoja na Sudan. Tunatarajia siku tunavyoendelea kukaribia kwenye muda wa kongamano letu, idadi ya nchi mbalimbali zinazokwenda kushiriki kwenye hili kongamano itaongezeka ili kuweza kuwa na mjadala wenye tija utakaotusaidia kuboresha mifumo pamoja na elimu yetu kama nchi na kuendelea kujifunza kutoka kwa nchi zingine ambazo zimefanya vizuri. Lakini pia nikumbushe tena kwamba mkutano huu utafanyika tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi Novemba mwaka huu 2023 katika ukumbi wa Makii uliopo Serena Hoteli hapa kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tunatarajia kongamano hili litakuwepo mbashara, lakini pia Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii itasikika, lakini pia utafanyika physically. Kwa maoni na taarifa zaidi za namna ya kushiriki, tafadhali tunaomba mtembelee tovuti yetu ya www.tanmet.or.tz na mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kama ndugu waandishi wa habari, tunafahamu nchi yetu imekuwa ikipitia katika mchakato wa mabadiliko ya sera ya elimu ya mwaka 2014 pamoja na mitaala, na mpaka sasa hivi kwa taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu jana bungeni ni kwamba sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023 limeisha idhinishwa. Na mojawapo ya ajenda sisi kama wadau wa elimu, mtandao wa elimu Tanzania, tulioiongelea kwenye analysis tulioifanya ni kuboresha kwenye mambo ya ICT, kwa sababu ili elimu iweze kwenda vizuri lazima pia tuendane na mabadiliko ya viwanda, na mojawapo ya jambo ambalo linakwenda kufanyiwa kazi na serikali ni kuboresha mambo ya teknolojia katika pia sekta ya ufundishaji, ambayo pia itatusaidia kama nchi kuweza kukabiliana na majanga ya dharura yanayotokea kama tulivyopatwa miaka miwili ya nyuma mambo ya corona. Kwa hiyo kama nchi kuna hatua tumepiga kwa kutengeneza mitaala, lakini kuja na miundombinu na ambayo na kuwekeza katika rasilimali mbalimbali, tumaisha rasilimali watu pamoja na infrastructures kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya viwanda kwa kuhakikisha elimu inaenda sambamba na matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo hii curriculum mpya ina majibu ya hili pia.
Naitwa Dennis Otieno, nafanya kazi na Shule Direct kama programs manager, na kujibu swali la teknolojia ni kuna bunifu mbalimbali ambazo tayari zipo kama Shule Direct tunaofanya. Mfano, tumetoa huduma kwa wanafunzi takriban karibia milioni 4 kwa Shule Direct tu. Hawa ni wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia kuna kipengele ambacho tumebuni kwa ajili ya wanafunzi walioko shule ya msingi. Shule Direct tupo kwenye tasnia ya EdTech, lakini kuna wadau wengine kama Ubongo Kids, kuna wengine ambao pia tayari wapo wanakuja kusupport mchakato wa kutumia teknolojia kwa ajili ya kujifunza na kufundishia. Kwa hiyo kujibu swali lako kwamba tayari kuna bunifu ambazo zinaendelea kuja, na nina imani baada ya miaka mitatu minne vitakuwa vingi. Na kitu ambacho tumefanya sisi kama Shule Direct, tumeweza kuintegrate platform zetu kwenye mfumo wa TAMISEMI ambao ni School Information System, na hii inatupa uwanda mpana kupatikana karibia Tanzania nzima. Kila shule ambayo TAMISEMI wana program ya SIS na sisi tunapatikana pale. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kasoma kupitia mtandao, kupitia mfumo wa TAMISEMI yenyewe. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako naomba nikomea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.